Maswali tunaanza waziri Ofisi ya Rais, Ofisi ya TAMISEMI, Mheshimiwa Anna Richard Lupembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi. Ninaomba swali langu la 146 la wananchi wa Katavi lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kufanya ukarabati wa shule za sekondari kongwe nchini kwa awamu kulingana na hali ya upatikanaji wa fedha. Katika awamu ya kwanza, serikali imekarabati shule za sekondari 53 kwa gharama za shilingi bilioni 53.6 ikijumuisha ujenzi wa shule za sekondari za Nyakato na Ihungo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika awamu ya pili ukarabati wa sekondari wa serikali umepanga kukarabati shule 17 kongwe za sekondari nchini ikiwemo shule ya sekondari ya wasichana Mpanda. Jumla ya shilingi bilioni 16 zimetengwa kwa ukarabati wa shule hizo. Lakini miongoni mwa fedha hizo shilingi milioni 986 zimetengwa kwa ajili ya shule ya wasichana ya Mpanda. Asante.
Mheshimiwa Lupembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule hii ni kongwa, alafu iko kwenye eneo ambalo hatarishi, kuna bwawa ambalo lina wanyama wakali ambao wanaingia katika eneo la shule kwa sababu shule hii haina uzio kabisa, na shule hii ina upungufu mkubwa sana wa madarasa na vile vile ina upungufu wa mabweni. Na kwa kuwa serikali imepanga fedha na imesema hapa kuwa imejikomiti na pesa tayari zipo. Sasa tunaomba commitment, ni lini serikali itakarabati shule hii kwa sababu wanafunzi wa shule hii wanapata tabu sana. Pili, shule hii ina wasichana takriban watoto 888. Ni watoto wa kike wanapata shida sana usiku wakiugua, hakuna usafiri, hatuna gari katika shule hii. Ni lini serikali itatuletea gari kwa sababu hii shule ni kongwa? Itatuletea gari katika shule hii ya sekondari ya Mpanda Girls.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Jiandae Mheshimiwa Kapufi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, maswali yake ya nyongeza mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi kwamba zimetengwa fedha shilingi bilioni 16 kwa ajili ya ukarabati shule zingine mwaka huu wa fedha, na commitment ya serikali ni kwamba ukarabati huu unaanza mara tutakapoanza kutengeneza bajeti ya mwaka 2019/20. Swali la pili, ametoa hoja ya gari na ni kweli kwamba kwa shule hizi kongwe na kutokana na mazingira ambayo ametaja Mheshimiwa mbunge, naomba tupokee ombi hili, tutalifanyia kazi kwa kadri uwezo wa serikali utakapopatikana.
Mheshimiwa Kapufi.